E bwana mtazamaji, mambo vipi wewe ambaye unanifuatilia kokote ambapo unanipata kwa usikivu ulio mzuri kabisa. Naitwa Junior, hapa nipo maeneo ya Chamazi, nimekuja kufanya interview na moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri katika Bongo Movie Industry kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe ambaye unafuatilia movie mbalimbali, nadhani sura sio ngeni bwana mbele ya kamera yako. Kuna mengi ambayo nataka kuzungumza na ndugu yangu hapa kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo amekutana nayo katika tasnia yake ya mambo ya filamu na nikizungumzia industry ya Bongo Movie. Tuungane sote, lakini kukumbushe tu usisahau kusubscribe, share, like pamoja na kucomment. Bwana mzangu, kwema?
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Yeah.
Ah, bwana niseme hongera sana na furaha sana kukutana na wewe siku ya leo bwana.
Na mimi pia nafurahi kukutana na wewe. Yeah.
E bwana, kwa majina yako kwanza wanakujua kama nani ndugu yangu?
Ah, kwa majina niliopewa na wazazi wangu naitwa Suleimani Ali Ndumbikwa. Ya majina ambayo wananifahamu wa Tanzania, ndugu zangu, familia yangu, mashabiki zangu ni Doko, Kipalaingwe, Ngumbe la Nyani, ya Kichwa Ududu.
Kwa nini jina lako limekuwa linataka kufanana kama na Emedi yule, Emedi PhD yule?
Ah, sijafahamu lakini mi nadhani natoka sijui kama yeye hilo jina ameanza kuliita mwaka gani, lakini mimi sasa hivi takriban mwaka wa 6 nipo katika hii game, najulikana kwa jina la Kichwa Ududu Doko. Yeah.
Sasa hili jina ndugu yangu halikupi kidogo mushkili? Maana ni jina kidogo la kiutofauti, halijakaa kiheshima ndugu yangu.
Halina mushkeli kwa sababu sanaa ni ubunifu.
Ah, okay.
Na inategemea kutokana na jinsi ya wewe karakta unaojivesha. So mimi kichwani kwangu kuna staili yangu ya mnyoo, ndo maana halisi ya Kichwa Ududu, sio kwamba ni tusi au la. Yeah.
Ah, tumeona ukifanya vizuri sana kwenye movie mbalimbali ambazo umeendelea kuzitoa na kuna movie nyingine ambayo inatoka nadhani leo kama sijakosea.
Nimetoa juzi Episode ya kwanza, leo napandisha episode ya pili, siku ya Jumanne leo.
Juzi?
Yeah, natoa episode ya pili.
Bwana, movie inaenda kwa jina gani ndugu yangu?
Ashura Kiuno.
Ashura Kiuno.
Yeah.
Sasa jina la hii movie ya Ashura Kiuno, kwa nini isingeitwa labda Maji ya Mtoni ama Mama Mfupi au Mama Mkali? Kwa nini imeitwa hilo jina?
Kwa sababu ya uhusika wa mtu ambaye anacheza katika hii series. Ya, inamzungumzia mama ambaye ana watoto watatu na vituko vyao. Kwa hiyo Ashura Kiuno limevaa husika wa hiyo series na pia na tabia zake anazozifanya, then nikaona kumuita jina la Ashura Kiuno ni perfect sana kuliko kutoa jina lingine lolote. Yeah.
Kwa hicho ndio kimesababisha hii movie kupewa hilo jina.
Yes.
Na je, mapokeo kutoka kwa watazamaji na Watanzania pamoja na mafans mbalimbali duniani na ulimwenguni, maana mitandaoni sasa hivi ni ulimwengu.
Yeah.
Ulimwengu unatazama.
Mkubwa sana.
Sasa je, kwako wewe kama mmoja kati ya watu ambao umehusika kwenye hiyo movie, ni je, unahisi imepokewa kwa mapokeo makubwa au bado watu bado wanaendelea kuifuatilia taratibu taratibu? Na je, comment zinaonyesha kwamba wanafurahishwa na mnachokifanya au zinawa disappoint? Maana kuna watu unaweza ukatengeneza kitu bora, lakini kwenye upande wa comment wakaonyesha kutovutiwa nacho kile ambacho nyinyi mmeamua kukifanya.
Mimi niseme kwanza nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sijawahi kuachwa na Watanzania. Sio Watanzania tu, hadi nje ya Tanzania. Kwa mfano Ashura Kiuno tupo msimu wa pili ambao ni season 2. Ukiangalia mwaka jana Ashura Kiuno naweza nikasema katika 10 bora series yangu ilikuwepo. Ni series ambayo ilifanya vizuri na ilipokelewa kwa ukubwa. Mpaka hapa kati hapa nikaja na series ambayo inaitwa Time Traveler, nikaja na Mikono Juu ambayo nilichange jina nikaita My Brother, alafu pia nikaja kutoa series nyingine inaitwa Brothers Love. Yes, Brothers Love. And then nikafikiria nije nirudi tena na Ashura Kiuno msimu wa pili kwa sababu ni series ambayo imenipa heshima, ni kubwa, ina vituko vingi na inafundisha na inaelimisha. Mapokezi ya mashabiki ni makubwa, hakuna comment mbaya, japokuwa kuna mawili matatu lazima watazungumza, sio wote ambao wanaweza kukubali, lakini katika yes na no, yes ni nyingi kuliko no.
Kuliko no.
Yeah.
Okay. Sawa, ni changamoto gani ambayo kubwa ambayo ushawahi kukutana nayo tangia unaanza tasnia au kwenye hizi movie ambayo tayari zimeshaanza kuwa kubwa na zimekupa jina? Changamoto gani hasa ambayo ulikutana nayo kidogo ikakupa ikaanza kama kukukatisha tamaa, lakini ukasema hapana, kila kazi huwaga haikosi changamoto?
Changamoto ni kubwa, ni nyingi, nyingi sana. Hata Kabla sijarudi na hii Ashura Kiuno, nilipatwa na changamoto kadhaa tena mfululizo. Yaani ilifikia wakati naweza nikajifungia ndani natamani kulia.
Kwa nini sasa?
Ni makubwa sana ndugu yangu. Kwanza, changamoto ya kwanza, unajua sisi wasanii huwa tunategemea views. And then ukiangalia unaanza kama kudrop, alafu unakuta wenzako wananyanyuka, wanaonyesha uhai mkubwa katika kazi, alafu unaona kabisa mimi nafanya kazi yenye ubora, nakosea wapi, nini na nini. Yaani ni changamoto kubwa. Mpaka nilifikia wakati nikasema au nibadilishe mfumo wa kazi, niende katika kazi zingine, lakini nikafikiria mimi nina watu ambao wananitegemea ni wengi. Je, mimi kama nitazungumza kwamba nikate tamaa, hawa watu ambao niliokuwa nao wananitegemea na wananisikiliza mimi, wanasubiria mimi nifanye nini, mimi ndo final say, watanichukuliaje? Nikasema hapana. Nikalia na Mungu, nikamwomba sana Mungu, nikasema kazi yoyote haikosi changamoto, hakuna kulogwa, hakuna nini. Kikubwa zaidi ni kazi, nipambane, nijue wapi nateleza na nijue wapi nakosea, ili nijipange tena upya nirudi katika game. Lakini namshukuru Mungu, juzi na posti episode ya kwanza ya Ashura Kiuno, one day nimefunga viewers 50,000. Kwa episode 1 kupiga hizo viewers ni sio swala dogo sana kwangu mimi, ni wengi sana. Nashukuru Mungu katika hilo.
Kwa muda wa siku ngapi?
Hiyo one day tu.
One day.
Yes.
Yaani ndani ya masaa 24 umeshatazama watu 50,000.
50,000.
Aise.
Yeah, Kuna watu hizo viewers wanazitafuta sana.
Hongera sana.
Asante sana. Hizo viewers wanazitafuta sana. Hususan wanamuziki wengine wanashindana sana kuhusiana na viewers. Hata sisi pia waigizaji tunashindana sana kuhusu viewers, lakini mimi kwa viewers hizo nasema asante Mungu. Yeah.
Tumeona sasa hivi ushamachua, naweza nikasema hivyo, na ushakuwa ushajua nini kwamba kamera inapokuwa standby, matukio nini, ushapewa wanaita script, unajua unatelezaje nayo. Mara yako ya kwanza ya kuanza kuigiza, je, ni kipi ambacho kilikusukuma ukaanza kuigiza? Na swali langu la pili ni kwamba ni msanii yupi kabla haujaanza sanaa ya kuigiza, ni msanii gani ambaye ulikuwa umeanza kumuona ukavutiwa? Kwa sababu kila kazi ambayo leo mtu anaifanya, mbali na inspiration kutoka ndani, kuna kila sema da, natamani kama alivyokuwa mtu fulani. Sasa wewe ni nani ambaye ulikuwa umemuona kwa mara ya kwanza kusema natamani kuigiza kama anavyoigiza mtu fulani? Mbali na hivyo, mara yako ya kwanza kusimama hivi mbele ya kamera ni kitu gani ambacho kilikutokea?
Ah, hiyo moment nikiikumbuka izee, nilitetemeka sana kiasi kwamba mpaka jasho la meno lilinitoka.
Aise.
Nakumbuka mara yangu ya kwanza, director wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Mchopa.
Mchopa.
Yes, Mchopa. Sasa hivi anaishi Magomeni, ni mtaalamu wa tiba za asili. Alinipa sini ambayo nisimame na mtoto wa kike mbele nizungumze naye kama mpenzi wangu. Aise, nilitetemeka vibaya mno. Hiyo sini nilishindwa na alitafutwa mtu mwingine wa kucheza.
Yaani kati ziko kama mara ngapi hivi?
Hazihesabiki kwa kweli, na alinipambania sana sana.
Alikuwa anaona kabisa kwamba ile sini wewe unaweza kuifiti vizuri.
Yeye aliona hivyo, lakini kwanza kiumri nilikuwa bado mdogo, kwa sababu mi sanaa nilianza nikiwa na umri wa nipo darasa la 4, sawa, mpaka nakuja kukaa mbele ya kamera nadhani nilivyomaliza darasa la 7. Lakini bado kwa sababu ya hofu ya kamera, lakini pia na hofu ya kucheza sini za romanti, hiyo ilinipa shida sana, ilinipa shida kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikasema au mimi hiki kipaji najilazimisha, siwezi. Lakini mzazi wangu wa kike akanambia, kitu chochote ambacho umekiona unakipenda, jaribu kukipambania zaidi na zaidi, fanya mazoezi, muombe Mungu, nadhani kama una nia utaweza na utajua. Ya, nashukuru Mungu, mama alinisupport sana. Mama yangu alinisupport sana na mpaka anafikia hii hatua, na mimi sasa naitwa director, nasimamia watu, naandika script, naandika story kali, nimepambana kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Kwa upande wa msanii ambaye si samani, kwa sababu kwa naingilia kidogo inakuwa sio vizuri. Unajua kuna wengi kwenye interview hawapendi kumzungumzia bwana, mimi nilikuwa natamani kuwa kama fulani. Kwako wewe hii imekaa kaaje? Ulikuwa kabla hujaanza ulikuwa unatamani kuwa kama nani, kusoga au kusogea sogea au hata kuwa zaidi yake labda?
Mimi ni msanii ambaye nimeanza muda. Kuna ile hali ya mtu umekutwa sehemu ukaambia wewe una kipaji cha kuigiza wewe. Hiyo ndo unaweza kusema labda wewe hauna inspire, lakini mimi nilipenda.
Kwanza kwa kuona, maanake wapo wasanii ambao walinivutia, ni wengi, lakini kuna msanii mmoja sasa hivi simuoni, kapotelea wapi, anaitwa Jackson Kabiligi. Huyo ni the first kabisa, niliwahi kumuona nikavutiwa jinsi anavyofanya na mimi nilitamani nifanye kama yeye. Lakini pili, Blaza Kitale Mkude Simba Legend, pia ananivutia sana anachokifanya na mimi nilitamani nifanye kama yeye. Na wapo wengine wengine, lakini hao ndo walikuwa kikubwa kwangu. Nimejifunza kupitia wao na niliona kupitia wao na imani nitafanya kama wao na zaidi ya wao. Yes.
Hongera sana bwana mzee wangu.
Asante sana.
Sasa kipi ambacho kwako sasa hivi kimeanza wasema kila kazi haikosi changamoto, tumeshuhudia changamoto ambazo umetuelezea, na kila kazi kama ina changamoto basi pia ina manufaa ama ina faida kwa yule mtu ambaye anaifanya, haijalishi ni kazi gani yoyote ile. Hakuna kazi ambayo mtu anaifanya sema naenda kazini alafu isimletee matokeo. Je, kwako unaona kazi unaifanya na matokeo na unafurahia matokeo au bado?
Matokeo nayafurahia kwa sababu kila kitu ambacho binadamu unakifanya maana yake wewe umekitarajia, pia umekipenda. Cha kwanza nilikuwa natamani sana kutimiza ndoto yangu ya kuwa na umaarufu. Hilo nashukuru Mungu ni matokeo kwangu, ni matokeo mazuri sana nimeupata. And then masuala mengine ya riski sijui nini na nini yatakuja, lakini hilo ni tokeo kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu kabla ya yote nilitamani kuwa msanii, kikubwa zaidi ni umaarufu. Yes, nashukuru Mungu nimepata umaarufu, lakini napenda pia nipate riski zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, hata kama sijapata kubwa, hayo ni matokeo mengine, lakini ile tendo la kupata riski ya kula, unalala pazuri, hauna changamoto yoyote, unaendesha familia yako, wanaenda shuleni, wanarudi, umeona wanakula, wanaenda chooni, wanafanya hiki, hilo ni tokeo zuri sana kwangu, pia nalimudu. Ehe, changamoto zingine ndogo ndogo, Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu yoyote, kama umeumbwa, umezaliwa, lazima ukumbane nazo. Na ndio maana hata siku ya kuzaliwa sisi binadamu lazima upige kelele. Hapa duniani tunakuja kuna vituko vingi sana, vingi. Yes.
Sawa. Katika harakati zako za kuwa msanii mara baada ya kuanza kuwa maarufu, hatusemi umeshakuwa maarufu kivyo, lakini tayari umeshaanza kuona ile harufu ya kunukia nukia umaarufu, ni kitu gani ambacho umeki experience? Je, kuna siku umepanda daladala bwana, watu kaza jamani, yule fulani yule fulani, umepita mtaani yule fulani. Je, unahisi kama ni disturbance, ni usumbufu au unafurahi wewe kuwa star?
Kuna kipindi inatokeaga, kuna siku ukiwa bored sana unaweza ukahisi kama usumbufu, lakini kuna siku ukikutana na nani unahisi furaha, unafurahi nao, unacheka nao. Lakini kuzungumzia na hili swala changamoto ya kuhusu madaladala sijui nini na nini, huo ni usumbufu mkubwa sana. Ukishakuja kuwa maarufu sasa ndo unakuja kutukana umaarufu wako uliokuwa nao. Utasema da, kubaba beki walai, mimi kumbe mjinga sana, nimepata umaarufu alafu bado unaendelea kupanda daladala. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo wasanii wengi wanakumbana nayo, hususan sisi wa Bongo Movie. Wa Bongo Movie ujue wengi sana tunatembelea daladala, mabajaji, kurequest kama una uwezo nao, lakini kama mwingine hana uwezo unakuta analala tu ndani, hauwezi kufanya nani kitu kingine chochote cha kutoka au vipi. Kutoka labda unatoka usiku hivyo yani. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na mudu kurequest, japokuwa usafiri wangu pikipiki na vitu vingine, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki kitu nilikifuata mwenyewe na ninakipenda mwenyewe na ninakifanya kwa upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kila kitu kwangu mimi ni furaha. Yes.
Sawa. Kwa kumalizia mzee wangu, vipi DM? Je, kwenye akaunti zako zote ambazo tayari ambazo zimekupa umaarufu, kuna DM ambazo ukiwa ukiziona unaishtuka kutoka kwa watu maarufu wanakutafuta, watoto wa kike bwana nini wanakutafuta, hawajui kama una familia, yaani hilo hawazingatii. Unajua kuna mwingine anakutafuta bwana, kuna wengine bwana naomba support bwana unisupport. Je, vipi bwana, kwa wewe hili swali naomba kidogo unisaidie kuliweka bayana. Je, unahisi mtu ambaye ndo anaanza akikuomba support yuko sahihi ama hayuko sahihi? Yaani kwamba mtu ambaye ndo anaanza kukuona, viewers zinatembea, unafanya vitu vikali vinaonekana kwa ubora wa hali ya juu, kukufuata DM na kukuomba support, anakuwa yuko sahihi au anakuwa amekosea? Na je, DM ambazo zinaingia, ushakupokea DM ya mtu mkubwa ukasema kweli nimefikia huku kiasi hiki?
Ni nyingi sana. Nyingi sana ise. Kwanza DM zina utofauti sana. Kuna mwingine anaweza akakucheki DM kwa ajili ya kutaka hanasa. Mwingine anaweza akakucheki DM kwa ajili ya kuomba kazi. Kuna mwingine anakucheki DM kwa ajili ya kuomba support.
Kuomba support hii ipo automatically tu, kwa sababu hata mimi mpaka kufika hapa nimesapotiwa. So kama nimefika hapa tu vuvuvuvu nimeingia, hapana. Maanake hata mimi pia nilishawahi ku-DM watu wakubwa wengi enzi hizo. Wapo walionijibu vibaya, wapo walionijibu vizuri na wapo walionijibu kiukamilifu. Lakini kiubinadamu ni kawaida, jinsi unavyopokelewa na unavyojibiwa, wewe sema asante Mungu kwa yote, kwa sababu yule anayekujibu vibaya haujui ashakumbana na mitihani ipi. Maanake hata mimi pia sasa hivi changamoto nilizokutana nazo, and then nimesupport watu lakini sijarudishiwa shukrani, and then sasa hivi mtu akija kuniambia kwamba bwana naomba support, naweza nikamjibu mtu kwa neno no, kwa sababu nimegundua kwamba binadamu sisi tulivyo, mtu anakujali pale anapotaka msaada, lakini akishamaliza kusaidiwa hana tena ile chachu ya wewe kukusikiliza au kukufuata au kusema shukrani. Umeona? Kwa hiyo hiyo inategemea. DM ni nyingi, za hanasa zipo, bwana, za kuomba kazi zipo, za kuomba sapotiwa zipo, za kupongezewa na watu wakubwa nazo zipo. Kimfano kama mimi Time Traveler nimepewa DM ya kupongezewa na watu maarufu wengi sana. Wakasema hii kubwa ulifikiria kwa ukubwa na endelea kufanya vitu vikubwa. Na nilisema asante. Ipo hivyo.
Sawa, kwa kumalizia mzee wangu, swali langu la mwisho nisikuchoshe sana. Ni kipi ambacho una expect au kwa Kiswahili tunasema unatarajia baada ya hii kazi yako unayoifanya? Je, maono yako ni yapi sasa? Nataka tujue kwamba wewe tayari ni unataka kuwa mtu maarufu, maono ni yapi? Upate viewers, upate hela, basi yani tuishie hapo, au ni nini ambacho, sababu kila mtu kazi anaifanya na maono. Bwana, mimi nataka niwe tajiri, nikishakuwa tajiri nifanye moja mbili tatu, au hayo yapo kidogo nje ya hii interview?
Mimi maono sijui niseme, maono ya mbali sana sina. Ehe, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua anaonipigisha, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye maono makubwa. Akisema Doko nataka uwe huku, nasema asante Mungu. Lakini Doko nataka uwe hapa, nasema asante Mungu, na Doko nataka uwe hapa, asante Mungu. Yeye Mungu ndio mwenye kupanga. Sawa, eh? Siwezi kusema labda mimi Doko nataka nipambane niwe namba moja. Hapana, huko nitakuja kukufuru sana. Kuwa namba moja kutakuwa na chachu nyingi sana ya kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu lazima nitamkosea. Mimi nina hofu ya Mungu sana. Japokuwa haya nayoyafanya yote kutokana na malezi ambayo nimekulia kwa wazazi wangu, watu walionizunguka, huwa nina hofu sana. Ila najivunia kwa hiki ninachokipata, najivunia kwa hapa nilipofika, umaarufu ninao na hata riski ndogo ndogo nazipata. Mwenyezi Mungu akisema wewe sasa hivi nataka uje zaidi ya huku, uwe milionea, nitasema nimepokea Mungu. Yes, sina maono makubwa sana ya kihivyo. Wao wanataka kushindana kwenye matuzo, kwa washindane waende popote pale. Mimi kikubwa hiki ninachokifanya naridhika nacho. Mashallah.
Ndugu yangu Doko, swali langu la mwisho nikimaliza sasa hili la mwisho, ni kitu gani ambacho unatarajia kukifanya? Yaani unatamani kukifanya bado hujafanikiwa kukifanya?
Kufanya movie kali tu.
Hicho tu?
Basi movie kali sana. Mimi nafanya movie kali sana. Wao wa Tanzania ndo watakuja kujaji kwamba huyu jamani hafai. Basi.
Hicho tu.
Basi.
Neno lako la mwisho?
Nawapenda.
Shukrani sana.
Asante.
Audio Jungle.